Okay. Ya, natumaini mko vizuri wapenzi watazamaji wetu popote pale mlipo, iwe ni Afrika, Amerika, Europe. Ya, nakutakia siku njema huko ulipo. Mungu aendelee kukujalia yote mema unayotamani. Vipindi ambavyo vimekwisha kutangulia vya meza ya saikolojia ni tunajifunza jinsi ya kucontrol hisia mbalimbali zinazotujia katika maisha yetu kama wanadamu. Ukiwa kama mwanadamu, wewe ni kiumbe ambaye una hisia pia, hisia nyingi nyingi, hasira. Sasa tumeshaona nyingi. Leo tunakwenda kujadili juu ya matibabu ya mtu mwenye tatizo la hofu. Kama unakabiliwa na hofu, hofu ya kufanya jambo fulani, hofu ya kupanda kwenye vilele vya milima, hofu ya kuwa kiongozi mbele za watu, hofu ya kujielezea mbele za watu, kwamba utafanyaje sasa uweze kujenga mazingira mazuri ya kuweza kujiamini, kuongea mbele za watu na wewe kuwasilisha maoni yako. Kwa sababu kuna watu wana hofu wanashindwa hata kujielezea. Badala ya kujielezea shida ama matatizo yanayokumbana nayo anaanza kulia. Anaanza kulia. Sasa mtu haelewi wewe una shida gani, una tatizo gani, jielezee ni nini ambacho kinakuumiza ili uweze kusaidiwa. Sema usikike. Zamani kuna msemo huo, sema usikike. Sasa wewe kusema uwezi kwa sababu unaogopa watu, unajiuliza watu watakuonaje, wakishindwa kujieleza vizuri watakucheka, unaona aibu, unaogopa kupata aibu. Sasa leo tunaenda kukupatia dawa ambayo itakusaidia kuweza kucontrol hofu ambayo inakutawala ili wewe uweze kuwa mtu sahihi, mtu kweli kwa mtu kweli, ambaye unaweza ukajipambania, ukajitetea, ukajielezea na ukafanya mambo hata kama utakosea, lakini ujifeel guilty kwamba mimi ni mjinga, ni mzembe, ni mpumbavu. Hapa unapambana kwa kadiri ya uwezo ulio nao, unapambana na hali yako. Ndio tunavyosema siku hizi, unapambana na hali yako ili utoboe, ili uweze na wewe kuwa mtu mwenye sifa, mwenye brand, mwenye jina zuri katika jamii. Kama mimi ninavyopambana kufanya vipindi, natoa vipindi, amfuatilii, amsikilizi, lakini I don't care because najiamini, sina hofu. Usiposikiliza wewe, atasikiliza mjukuu wako, kitukuu chako, kwa sababu hii habari inabaki kwenye mtandao na huwezi kuifuta kama sikuifuta mimi. Kwa hiyo sina hofu, sina mashaka, sina wasiwasi, najiamini, ndio maana nafanya hata vipindi. Kwa hiyo hata wewe pia kwa maneno hayo unapata ushawishi, unakuwa na hiyo curiosity ya kuendelea mbele kufanya mambo mazuri katika enthusiasm nzuri kabisa. Sasa twende haraka haraka katika matibabu ya mtu mwenye hofu. Moja, fanya maandalizi ya mapema. Wewe unajua kwamba uwezo wako wa kiakili sio mkubwa na mtihani huko mwezi ujao. Kwa hiyo nataka uishi ujilinganishe na wale wenye uwezo mkubwa ambao wana uwezo wa kusoma vizuri na kufanya vizuri mitihani yao hata ndani ya siku 2. Sasa kwa vyovyote wewe lazima utakuwa na hofu ya kufeli. Ili uondokane na hofu ya kufeli ni lazima usome mapema. Kama unapewa kazi labda ya kuandaa kitu fulani, kuandaa jambo fulani, ni muhimu ukajiandaa mapema. Kama kuna vitu vya kusoma ili upate maarifa ya kutosha juu ya hicho kitu, soma. Kama kuna watu muhimu unahitaji uwaone, ni muhimu kuwatafuta mapema. Kama kuna mahali unabidi uende, utafute nauli mapema. Yaani jiandae vizuri. Jiandae vizuri. Ukijiandaa vizuri kabisa inavyotakiwa, huwezi kuwa na hofu, huwezi kuwa na wasiwasi, kwa sababu kila utapofika wakati, kila kitu kipo katika nafasi yake na kila kitu kinaenda kwa kadri kilivyopangwa. Kwa hiyo ili uondokane na hofu, kuwa mtu wa maandalizi, na sio maandalizi tu ya kukurupusha, maandalizi ya papala papala, maandalizi ya ovyo, maandalizi mazuri yanayozingatia uweledi, yanayozingatia kuona kila kitu katika usahihi. Pili, mpatie mtu mwingine kazi. Sasa kama wewe unaona hilo jambo uliopewa huwezi, mpatie mtu mwingine. Delegate, unasema una delegate, unampatia mtu mwingine. Bwana, mimi nimepewa jukumu la kusimamia mirathi ya familia, lakini siwezi, nahisi watoto watapigana hawa. Kwa hiyo mimi naona Nikupatie we mjomba au shangazi au baba au nani ufuatilie jambo hili. Umeona? Kuliko kung'ang'ania jambo ambalo wewe uliwezi na ulimudu, wewe unapambana nalo, mwisho wa siku inakutia hofu na kuletea mashaka, baadaye unapata aibu, unaanza kuaibika. Tatu, omba msaada kwa wazoefu. We ni mgeni katika tasnia fulani, labda ya elimu au ya habari au ya dini au labda ya kisiasa. Umepewa jukumu zito na ni jipya kwako, hujawahi kuwa exposed katika mazingira hayo, ufahamu vizuri kwa usahihi. Kumbuka wapo wazoefu. Wapo wazoefu. Mimi nakumbuka nilivyopewa appointment ya kuwa kiongozi mkubwa mahali fulani, nilitembea kwa mapadi wa senior, kwa viongozi wangu senior zaidi ya watatu wanne, naenda pale nauliza ushauri, wananishauri, nauliza maswali, wananijibu, wananielekeza, wananipa mipango, fanya hivi, fanya hivi utakosea, ukifanya hivi utatoboa mwanangu na nini. Sasa vitu kama hivi ni vizuri, wewe umepata jukumu jizito na wewe ni mgeni katika mazingira ama katika kazi hiyo, lazima utaharibu, lazima utapata ajali. Na hofu daima inampelekea mtu mwingi mara nyingi watu kufanya makosa. Sasa ili usiwe na hofu, waulize wazoefu, waulize wazee. Wanasema hakuna kijiji ambacho kinakosa mzee, hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee, hakuna kijiji ambacho kinakosa uzoefu. Na wataalamu wa saikolojia wanasema experience is the best teacher. Experience is the best teacher, kwamba uzoefu ni mwalimu bora, ni mwalimu bora, mtu ambaye anajua kitu si kwa kukisoma tu kwa knowledge ya darasani, lakini anakifahamu kwa kukifanya na kukitenda kwa muda mrefu. Kwa hiyo uliza wazoefu, watakusaidia. Nne, shirikisha hofu yako wengine. Una hofu, unaogopa kufunga ndoa, uambie ndugu zako waliokwisha kufunga ndoa, jamani, mimi nataka nifunge ndoa, lakini mke wangu kama simuelewi elewi hivi, kama dishi limeyumba yumba hivi, nifanyeje? Au nahisi mashaka katika moyo wangu na wasiwasi, sijui nifanyeje fanyeje. Wanakuambia okay, fanya hivi, fanya hiki, fanya hiki. Unashangaa, kumbe ninachokiogopa hakina maana, kumbe hata hii hofu hii inaweza ikadhibitiwa kwa njia hii na hii, na mimi nikawa huru nikafanya maisha yakaenda vizuri. Tano, pata msaada wa matibabu ya kitaalamu. Pate matibabu, kwa sababu hofu nyingine zinahitaji kabisa uende hospitali, kwa sababu inakuwa na mizizi iliyojikita kwa muda mrefu katika ubongo wako. Kwa mfano kama tulivyokuwa nataja zile aina sita za hofu, kuna ile hofu inaitwa post traumatic stress disorder, ile ambayo umetoka nayo tangu ukiwa mtoto. Ulitishiwa juu ya wanyama wakali, ulitishiwa kwamba wewe huwezi, uliambiwa wewe huwezi kuruka, huwezi kwenda mbali, una akili, wazazi wako hakuna yote ambaye aliwahi kufika kwenye cheo cha urais, sio cha udaktari, hakuna ambaye aliwahi kufanya biashara akafanikiwa, hakuna ambaye aliwahi kukaa na mke wake wakadumu. Wazazi wako, baba yako alimwacha, babu yako alimwacha bibi yako, baba yako akamwacha, mama yako, na wewe mwenyewe nawe utakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa unahitaji uende kwa counseling. Wewe unakuwa client, unaenda kwa yule mtaalamu wa psychotherapy, mambo ya saikolojia hayo zaidi. Sasa kuna vitu kama vinaitwa cognitive behavior therapy, mbinu ambayo itakusaidia kutambua chanzo na mzizi halisi wa tatizo la hofu yako, kwamba wewe hofu yako inasababishwa na nini? Je, ni wazazi walikutia hofu, vijana wenzako wakundilika, au labda mazingira, jamii uliyokulia na kadhalika. Pili, exposure therapy. Hii ni nini? Ni kitu gani hiki exposure? Exposure therapy ni nini? Ni mbinu hii inahusika kumsaidia mhusika kuikabili hali inayomtia hofu. Afanye hivyo kidogo kidogo, baada ya muda ataizoea na mwisho ataiona ni hali ya kawaida. Kwa mfano kuendesha gari. Kuna mtu ana hofu kwamba anahisi akiendesha gari atagonga, lakini anaweza kuanza kidogo kidogo. Leo anaendesha labda mita 100, kesho anaendesha mita 100 tena mita 200. Taratibu anaanza kuzoea usukani, taratibu anajua kukanyaga pedo, anajua kukanyaga pedo ya oil, pedo ya breki na hivyo na clutch na nini. Taratibu anaanza kujua kukunja kona, reverse na nini. Kwa hiyo ile kufanya kitu kidogo kidogo kinamuondolea hofu mtu, kinamuondolea hofu. Kwa mfano Umepewa jukumu la kuwa kiongozi, na kama kiongozi lazima ujue kuongea, lakini wewe uwezo wako wa kuongea sio mkubwa kwa sababu unatawaliwa na hofu. Unaanza kuongea nyumbani, unaongea mbele ya watoto wako na nini. Kuna mahali fulani, kuna chuo cha mapadre wa seminaristi ambao wanajiandaa kuwa mapadre. Walipokuwa wanajiandaa kwenye kuandaa homilia, yani mahubiri, walikuwa wanaenda kuongea kwenye miti, kwenye msitu, anahubiria msitu kule. Kumbe ile namna ile inasaidia kuondoa hofu. Kwa mfano, mna mchezaji wa mpira mzuri kabisa, lakini anatawaliwa na hofu, hajiamini kama ana uwezo, inabidi mkawa mnamwezesha zile mechi kwenye mechi anaingia dakika 5 kabla ya kumaliza mpira, au anaingia dakika 10 kabla ya kumaliza mpira, dakika 25 kabla ya kumaliza mechi yote. Kwa hiyo akiendelea kucheza kidogo kidogo, anaanza kuongeza performance na uwezo wa kujiamini unafanyaje, unaongezeka. Hiyo inaitwa exposure therapy. Namba 6, fanya mazoezi, naita exercise ama lieso. Fanya lieso ya kutosha. Kwa mfano una kazi ushaambiwa utatakiwa uende ukatoe ripoti au unatakiwa uende kwenye interview, jiandae. Anza kuguess kwamba utaulizwa maswali gani, utajibuje na utajibu kwa namna gani. Fanya mazoezi kila siku. Kama wewe unapewa jukumu la kwenda kufundisha watu, andaa topic yako, ipitie, angalia maswali utakayouliza, jaribu kuangalia vizuri na fanya mazoezi. Mazoezi yanakufanya wewe ufanye vizuri. Nasema exercise make it perfect. Ukifanya mazoezi mara kwa mara unaelekea kwenye ukamilifu. 7, burudika. Relax, yani fanya ile kazi yako au ile jukumu uliopewa lifanye kwa kulipenda, usifanye sasa kwa mashaka na wasiwasi. Furahi. Una jukumu ambalo unaenda kulifanya ni jipya, au kuna kazi mpya unaifanya na hujawahi kuifanya, ifanye kwa kujiamini kama zile kazi zingine ambazo unazozipenda na unazozifanya kila siku. Umeona? Ukifanya hivyo itakusaidia sana wewe kuweza kukamilisha jambo bila kuwa na wasiwasi. Sasa nimetaja hizo mbinu za kukusaidia wewe kuondokana na hofu. Huenda labda katika kutaja hapa kuna zingine nimezisahau au sijazitaja kwa usahihi. Ningependa kama wewe ni mtaalamu wa mambo haya ukatuandikia hapo chini ukatuongezea elimu, kwa maana hata mimi pia ningependa kujifunza kutokana na huo ufuatiliaji ambao unaufanya. Chao.